You are watching to BW Media. Stay informed.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Nipende kukukaribisha tunapoenda kuhitimisha kabisa robo yetu hii ya tatu, na kwenye lesoni ambayo tulikuwa tunazungumzia kitabuchamarko, na leo tuko somo la 13 linalozungumzia Bwana aliyefufuka, na tumeshaangazia masomo 12 yaliyopita, na leo juma hili tunaenda kumalizia somo letu la mwisho linalozungumzia Bwana aliyefufuka. Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, uendelee kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Leo studio niko na mwinjilisti Matthew Masaka, lakini pia niko na mwinjilisti Mbasha. Hawa wote ni wachambuzi wa masuala ya imani. Nitakuwa nao leo tukijadili mada hii kwa undani zaidi ili kujua ni vitu gani tunavyoweza kutoka navyo katika lesoni ya juma hili. Basi nipende kuwakaribisha sana.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Na tunapoenda kuanza sasa somo letu hili, Mwinjilisti Mbasha, unaweza kutusomea fungu la kukariri?
Fungu letu la kukariri katika somo la 13 linalosema Bwana aliyefufuka. Fungu hili linapatikana katika Marko 16 na mstari wa 6. Biblia inasema hivi: naye akawaambia, msistaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali walipomweka. Hilo ndilo fungu letu la kukariri.
Asante, tupatie ombi tufungue kipindi.
Amen. Basi ninamwalika mtazamaji na msikilizaji popote alipo tuweze kufumba macho yetu kwa heshima mbele za Mungu tunapoomba. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa kutupatia wakati huu wa pekee tunapokuja miguuni pako ili tujifunze neno lako kupitia mwongozo huu wa kujifunza Biblia, somo la 13. Tunaomba uwe pamoja nasi, utufundishe tupate kulielewa neno lako. Mtazamaji na msikilizaji akabarikiwe na kipindi hiki na somo hili likaweze kuzaa matunda katika maisha yetu. Asante Mungu kwa kuwa neema yako inatosha. Katika jina la Yesu Mwokozi tumeomba. Amen.
Amina. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hilo ombi linatupeleka moja kwa moja sasa kuanza kuangalia mada yetu ya juma hili, na tunaanza Mwinjilisti Masaka. Hapa tunaona kichwa cha somo kinasema Bwana aliyefufuka, na mwinjilisti ametusomea fungu la kukariri. Unaweza kumwambia mtazamaji ni vitu gani hasa tutakavyoenda kuangalia katika mada ya juma hili? Karibu.
Ya, tuliangalia mada ya 13, somo la 12 ya iliyopita. Ni somo ambalo lilikuwa linazungumzia habari ya kushtakiwa na kusulubiwa. Ilikuwa ni somo la huzuni. La huzuni sana.
Kabisa.
Na leo mada hii ni mada ya matumaini. Ni mada ya furaha inayotuelekeza habari za Bwana aliyefufuka. Yeye aliyesulubiwa akafa na akazikwa, habari njema ni kwamba amefufuka. Amefufuka na yuko hai. Na hii ndio tumaini letu sisi wa Kristo, kwamba Yesu aliyesulubiwa akafa na kuzikwa sasa amefufuka. Na ile fungu la ukariri linatupatia matumaini likituelekeza kwamba naye akawaambia, mstaajabu, mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka, hayupo hapa, patazameni mahali alipomweka. Ni fungu ambalo linatupatia matumaini kwamba yeye Yesu aliyesulubiwa, aliyekufa, aliyezikwa, sasa amefufuka. Na hii ni habari njema ya ushindi kwa wale wote tunaomwamini Yesu. Kupitia kafara yake tunapata kuokolewa, maana alikufa akawa mbadala wetu ili tupate uzima wa milele. Katika sura ya 16 sehemu hii tunajifunza kuhusiana na ufufuo wa Yesu, na katika somo hili tutaangalia furaha ya pekee ambayo tunaipata katika asubuhi ya ufufuo. Asubuhi ya siku ya kwanza ya juma au siku ya Jumapili asubuhi ni siku ya furaha ya ufufuo, Maana wanafunzi walikuwa wametawanyika, wamekosa matumaini, wanaomboleza, walikuwa wamejifungia mahali fulani wakihofia Wayahudi huenda wakakamata nao wakawasulubisha au wakawaangamiza.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo walikuwa wamepata matumaini, wamekata tamaa.
Mm.
Lakini habari njema ya asubuhi ya siku kwanza ya juma ni kwamba Yesu aliyekamatwa na kushtakiwa na kusulubiwa hatimaye amefufuka.
Mm.
Hii ni habari njema ambayo ileta matumaini kwa wanafunzi, japo baadhi yao hawakuamini habari njema, maana ni kitu ambacho hawakutarajia katika maisha yao, lakini walisahau tu ambapo Yesu aliwaambia kwamba nitapanda kwenda Yerusalemu, nitakamatwa na kushtakiwa na hatimaye nitasulubiwa, nitakufa na kuzikwa, siku tatu nitafufuka.
Mm. Ndiyo. Mm. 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 Mm.
Habari hizo walizisahau kwa hali ya kutokuamini kwao, lakini unabii ulitimia kwao. Kwa ilikuwa ni habari njema kwa wanafunzi, lakini pia ni habari njema kwetu sisi na kwa mpenzi mtazamaji. Habari njema ya matumaini hii kwamba Yesu yupo hai,
Mm.
Amen.
amefufuka.
Amen.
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 Yeye aliyekuja kufa kwa ajili yetu amefufuka, na ndio tumaini letu la pekee ambao tunategemea kwamba hata sisi wanafunzi wake tunamwamini Kristo, tukilala usingizi wa mauti, kuna uhakika na uthibitisho wa ufufuo.
Mm.
Ufufuo wa Yesu ni uthibitisho wa ufufuo wetu pia.
Mm. Mm.
Asante.
Asante sana kwa utangulizi huo na umenena vyema sana kwamba tunapaswa kufurahi. Juma lililopita, mpenzi mtazamaji, tulikuwa na huzuni kidogo kwa habari ya kusulubiwa kwa Yesu, lakini juma hili tuna furaha kwa kuwa Bwana amefufuka. Na Mwinjilisti Basha, tunapoenda sasa kuangalia katika lesoni hii, tunakutana na somo linasema kufurahi katika ufufuo.
Naam.
Ni kwa namna gani tunaweza kufurahi ufufuo wa Yesu? Ni kwa namna gani? Karibu.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuendelea kuzungumzia swala la ufufuo wa Yesu Kristo. Jamii nzima ya Wakristo na wote wanaoamini hawana budi kufurahia habari ya ufufuo wa Yesu Kristo, kwa sababu kama Yesu asingefufuka tusingekuwa na sababu yoyote ya kumwamini Yesu.
Mm. Kabisa.
Bila shaka tungeliweza kusema yeye ni muongo, maana ni yeye aliyesema atakufa na siku ya tatu atafufuka.
Mm. Mm.
Sasa kama asingefufuka tusingekuwa na sababu ya kuendelea kumwamini, na bila shaka tungesema yeye ni msanii, yeye sio mkweli.
Mm. Kabisa.
Lakini leo tunayo furaha na jamii kubwa ya Wakristo na waamini wote tuna furaha, maana Yesu amefufuka.
Mm. Mm. Mm.
Kifo cha Yesu kina mambo mengi ya kujifunza ndani yake, mojawapo ikiwa ni hili ya kwamba shetani ameshindwa.
Mm. Amen.
Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu, shetani alishindwa.
Mm. Mm.
Maana alipozikwa katika kaburi lile la Yusufu na jiwe kubwa kuvingirishwa juu ya mlango wa kaburi, shetani na malaika zake walitegemea ya kwamba aendelee kubaki humo.
Mm.
Ndio maana walinzi wakawekwa. Serikali ya Kirumi iliyokuwa inatawala wakati ule wakaweka walinzi wa kulinda lile kaburi la Yesu ili ya kwamba wanafunzi wake wasije wakaja na kumuiba, alafu wakasingizia ya kwamba amefufuka.
Mm. Mm.
Lakini bado halikusaidia. Muda ulipofika, malaika Gabriel alishuka kwa nguvu na uwezo na mamlaka kutoka juu mbinguni, akalivingirisha jiwe na mwana wa Mungu akatoka kwa ushindi mkubwa. Kwa hiyo hadi leo tunajivunia ushindi kupitia kufufuka kwa Yesu Kristo, na tunalo tumaini kubwa la kuendelea kumwamini na kumtegemea, kwani hata sasa yu hai mbinguni.
Mm. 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 Mm.
Asante.
Asante sana Mwinjilisti Masaka, unapoenda kujazilizia hapo hivi, tunapata ukumbusho gani juu ya ufufuo wa Yesu?
Ufufuo wa Yesu unatupatia tumaini, maana anasema kufurahi katika ufufuo.
Mm. Mm.
Kwa nini kufurahi katika ufufuo? Kwa sababu ufufuo ni habari njema.
Ndio.
Ile Ijumaa ambayo Yesu alisulubiwa ilikuwa ni siku ya huzuni kubwa sana kwa wanafunzi wake.
Mm. Mm. Mm.
Na tunaona alisulubiwa Ijumaa, na kabla jua hajazama siku ya Ijumaa, yani kabla Sabato haijaingia, mwili wake ulishushwa na Yusufu wa Arimathaya na ukazikwa kwenye kaburi lake mwenyewe alilichonga, aliandaa kwa ajili yake kwenye mwamba, na akaweka jiwe zito pale katika lile kaburi.
Mm. Eh. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya huzuni, siku ya giza.
Mm.
Lakini habari njema ni hii, siku ya kwanza ya juma au Jumapili asubuhi na mapema tunapata habari njema ambayo wanawake ndio walikuwa wa kwanza kufika kaburini.
Mm. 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 Mm.
Maana walikuwa wameandaa manukato na marhamu kwa ajili ya kwenda kupaka mwili wa nani? Wa Yesu.
Wa Yesu.
Walipokuwa na kwenda wanasema, nani atakayetuvunjia ile jiwe kubwa? Maana jiwe lilikuwa ni kubwa. Sasa kuvingisha wao wanawake peke yao. Nani atakayevunja ile jiwe? Kufika kaburini mpaka jiwe limefanyaje?
Limeondolewa.
Limeondolewa. Kaburi liko wazi. Wakaingia ndani kwa ujasiri. Napenda ujasiri wa hao wanawake.
Ndio.
Waliingia kaburini pasipo hofu yoyote, kwa kuta mwili wa Yesu haupo. Lakini zile sanda zimekunjwa vizuri na zimepangwa. Ikionyesha kwamba yeye Mungu ni mtu wa utaratibu. Yaani Yesu ni wa utaratibu. Alipanga sanda yake vizuri. Maana alfajiri ile mapema malaika alishuka. Alishuka akakuta walinzi kwa utukufu wale malaika wakawa kama wafu. Malaika akatoa lile jiwe kubwa akamuita Yesu. Kumuita Yesu akaamka, kwamba Yesu unaitwa na baba yako. Akaamka. Alipoamka akakunja zile vitambaa akaweka vizuri katika mahali pake. Yesu amefufuka. Wale wanapofika paka kaburi wakakutana na mmoja wapo wa malaika ameketi. Naambia, mnamtafuta aliye hai katika wafu, hayupo hapa, amefufuka kama alivyosema, na ametangulia kwenda wapi? Galilaya, ndiko mtakakomuona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii ni habari njema. Kwa habari njema ilipatikana katika siku ya kwanza ya juma alfajiri ya Jumapili, ndipo habari njema. Lakini ile siku ya Ijumaa ambapo Yesu alisulubiwa na mwili wake ukashushwa kwenye msalaba kabla ya jua kuzama na ukazikwa, Sabato ilipoingia Yesu alikuwa amepumzika kaburini. Na wanafunzi pia walipumzika. Na hili ni agizo la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili fungu la pili anasema hivi, neno la Bwana linasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hii ni pumziko la Sabato. Siku ya Sabato Yesu alipumzika, wanafunzi walipumzika, na hili ni agizo la Mungu. Alipoumba ulimwengu, akiumba kwa siku sita, na siku ya saba alistarehe, akaibariki, akaitakasa.
Ndio.
Kwa siku ya saba ya juma ambayo ni siku ya Jumamosi, ambayo ni Sabato, Mungu aliitenga kutoka katika siku saba za juma, akaiweka wakfu kwa ajili ya mapumziko, kwa ajili ya ibada. Na ndio maana kwanza alibariki, pili akaitakasa na akastarehe. Na hii imekuwa ni ukumbusho wa ibada na kuweka msingi wa ibada ya siku ya saba ya juma.
Ndio.
Kufufuka kwa Yesu Jumapili hakubadilishi utakatifu wa Sabato kwenda Jumapili. Maana wengi wanadhani kwa sababu Yesu alifufuka Jumapili, basi Jumapili ni siku ya Bwana, kwa hiyo utakatifu wa Sabato umetoka kwenda Jumapili. La hasha.
Ndio.
Jumapili haina utakatifu wote, ni siku ya kazi ambapo Mungu aliumba nuru. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la pili aliumba nuru, ndio siku ya kwanza yake ya uumbaji. Kwa hiyo Jumapili inabaki kuwa ni siku ya kazi na sio siku ya mapumziko, ni siku ya kazi. Sabato inabaki kuwa siku ya utakatifu wa Bwana, ni siku ya kupumzika ambayo Mungu aliagiza. Lakini hili hatufanyi kutosherehekea siku ya ufufuo, maana ni siku ya habari njema. Tunasherekeaje? Tunasherehekea kwa maana kwamba tunamtukuza Mungu kwamba Yesu alifufuka.
Ndio.
Hatumaanishi kwamba tunasherehekea siku ya ufufuo kila wakati. Ila kwa sababu alifufuka tunapata kwamba lipo tumaini la ushindi, lakini lipo tumaini hata kwa wale ambao watalala mauti wakimwamini Yesu. Yeye aliyefufuka pia atafufuka katika siku ya mwisho. Kwa hiyo pia inatupatia tumaini katika siku ya ufufuo, ni siku ya furaha. Asante.
Asante sana kwa uchambuzi huo. Naamini hata mpenzi mtazamaji atakuwa amepata jambo, kwa sababu kuna wengi wanasherehekea ufufuo kwa maana ya ibada. Wamebadilisha kabisa mpaka wanasali kabisa Jumapili.
Yeah.
Ukiuliza sababu, Yesu alifufuka siku ya Jumapili. Kwa hiyo kumbe tumeona si sawa.
Sasa
Utakatifu wa Sabato ulibaki pale pale, na kufurahi inatakiwa tufurahi ndani ya mioyo yetu, sio katika ibada.
pale pale, yes. Yeah.
Nashukuru sana kwa ufafanuzi huo.
Asante.
Na umegusia hapa kidogo kuhusiana na jiwe limeviringishwa. Mwinjilisti Mbasha, hebu tuelezee pia hapa kwa nini Biblia inasema wanawake walifika pale mapema na kwa nini wanawake?
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii ya kuendelea kuchangia somo hili linalohusiana na kufufuka kwa Bwana Yesu. Ninaomba ninukuu katika siku ya Jumanne ibara ya kwanza Nukuu inayotoka kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sehemu ya pili ukurasa wa 401.
Mm. Mm.
Maandiko yanasema hivi: wanawake waliokuwa wamesimama karibu na msalaba wa Kristo walingoja na kutazama saa za Sabato zikipita.
Mm.
Katika siku ya kwanza ya juma, asubuhi na mapema, walikwenda kaburini wakichukua manukato ya thamani ili kuupaka mwili wa Mwokozi.
Mm. Mm.
Hawakufikiri juu ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu.
Mm.
Jua la matumaini yao lilikuwa limetua na usiku ulikuwa umetanda mioyoni mwao.
Mm.
Walipokuwa wakitembea, walisimulia matendo ya Kristo ya rehema na maneno yake ya faraja, lakini hawakukumbuka maneno yake kuwa, lakini mimi nitawaona tena, katika Yohana 16 mstari wa 22.
Mm.
Kwa nini wanawake?
Mm.
Maandiko niliyoyasoma hapa, nukuu iliyotoka kwenye kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, inaonyesha ya kwamba hawa akina mama kwa nini waliwahi kwenda kaburini?
Mm.
Ni kwa sababu ile siku ya maandalio ya Sabato, ambapo ndiyo siku Yesu aliyosulubishwa na kufa,
Mm. Mm. Ndio.
walikuwa wameandaa marhamu na manukato kwa ajili ya kuupaka mwili wa Yesu mafuta,
Mm. Ndio, ikiwa kama ni desturi yao.
ya kulingana na desturi ya Wayahudi, kwamba miili kabla ya kupelekwa kaburini ipakwe mafuta, marhamu, manukato hayo, ndipo waende kuzika.
Mm. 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 Mm.
Lakini walipokuja pale wakakuta Sabato imekwisha kuanza, na kwa sababu hiyo wakarudi nyumbani pamoja na marhamu yao na manukato yao.
Mm.
Biblia inasema wakaenda kupumzika Sabato kama ilivyo desturi. Mwinjilisti Masaka amelieleza vizuri ya kwamba wakaenda kupumzika kama sheria ya Mungu ilivyoamuru, kama Mungu mwenyewe alivyoamuru baada ya uumbaji.
Mm. Mm.
Wakaenda wakapumzika. Alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma wakawahi kabrini, maana ule mpango wa kupaka mwili wa Yesu mafuta bado ulikuwa mioyoni mwao, lakini walishindwa kutekeleza azma yao siku ile ya maandalio ya Sabato, maana Sabato ilikuwa imeanza.
Mm. Mm. Ndio.
Wakawahi kabrini. Mwandishi wa kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, Nabii Ellen G. White, anatueleza hapa, anasema kwa sababu walikuwa hawana tumaini kwamba Yesu angefufuka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wazo lao lilikuwa tu kuupaka mwili wa Yesu mafuta, ukae kwenye hali nzuri, alafu endelee kubaki kabrini.
Mm. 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 Mm.
Hata hivyo sidhani ni nani angewavingirishia jiwe na kuingia mle kabrini.
Ndio. Mm.
Sijajua mawazoni mwao walikuwa wamebeba nini, lakini tuelewe tu kwamba walifika pale wakiwa na wazo hilo, lakini matokeo yake wamefika pale wamekuta jiwe limevingirishwa, limeondolewa, na hatimaye badala ya kupaka mwili wa Yesu mafuta, wakarudi kule mjini wakatangaza habari za Yesu ya kwamba yu hai.
Mm. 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 Amina.
Haleluya! Kwa hiyo wanawake wakawa ni kundi la kwanza la watu walioshuhudia ufufuo wa Yesu, pamoja na kwamba wakifika ameshafufuka hayupo, lakini wakawa mashahidi wa kwanza wa kutangaza na kuhubiri habari za ufufuo wa Yesu, maana ndio wa kwanza kufika kabrini.
Amina. Mm. Mm.
Na wakaondoka wakasema, alo, yani sisi tunashuhudia ya kwamba kweli amefufuka, maana tumefika kabrini, tumekuta kaburi liko wazi, jiwe limevingirishwa, tukachungulia mpaka ndani tukakuta hayupo, tukakuta sanda na leso zimewekwa kichwani alipokuwa amelala, na hatimaye hayupo.
Mm. Mm. Ndio.
Na kupitia ushuhuda wa wanawake hawa, jamii kubwa wakaamini ya kwamba Yesu yu hai.
Mm. Mm.
Hata wanafunzi wake ambao walikuwa na mashaka na wasiwasi, japo alishawaambia katika Yohana sura ya Injili ya Yohana sura ya 5, Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 25.
Mm. Mm.
Injili ya Yohana sura ya 5 mstari wa 25, Yesu aliwaambia, amini amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waliosikia watakuwa hai.
Mm.
Pamoja na kwamba Yesu alizungumza mengi kuhusu habari ya ufufuo, lakini bado hawakuamini.
Mm. Mm.
Hawakuamini. Pamoja na hiyo, akazungumza pia katika Yohana 11, Yohana 11 mstari wa 25.
Mm.
Yesu aliendelea kuzungumzia habari hizi. Yohana 11 mstari wa 25 akasema Bwana Yesu akasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie japokuwa atapokufa atakuwa anaishi. Yesu alipozungumza habari za ufufuo alikuwa anazungumzia pia habari zake.
Mm. Mm.
Aliposema yeye ndiye huo ufufuo na uzima, alikuwa anazungumzia pia habari zake mwenyewe, ya kwamba anao uwezo wa kufufuka kutoka kwa wafu.
Ndiyo.
Lakini pamoja na hilo, halikuwapatia wanafunzi ujasiri wa kuamini ya kwamba yeye yu hai mpaka wanawake walipokuja na ushuhuda wao.
Ndiyo. Mm. Mm.
Asante sana.
Asante sana mwinjilisti kwa mchango huo. Mwinjilisti Masaka, sasa tunapoendelea hapa, kuna swali hapa ukiunganisha na siku ile ya Jumanne, wanawake kaburini. Ungesema nini ikiwa mtu angekuuliza una uthibitisho gani wa ufufuo wa Kristo?
Nina uthibitisho wa ufufuo wa Kristo kwa sababu maandiko yanatabiri na unabii huo unatimia.
Mm. Ndiyo. Mm.
Unajua maandiko yanapotabiri na unabii ukatimia, inatuthibitishia ukweli wa maandiko.
Mm. Ndiyo.
Kwamba manabii walitabiri kabla hata Yesu hajazaliwa kama mwanadamu. Nabii Isaya alitabiri katika Isaya sura ya 53 kuhusu habari za Yesu na unabii huo ukatimia.
Mm. Mm.
Na maandiko yako wazi, na maandiko ndio yanatuthibitishia kwamba kweli Yesu amefufuka.
Mm. Kwa sababu watu wengi eh.
Na hata hivyo
Mm.
kufufuka kwa Yesu kwa wale viongozi wa Kiyahudi, Mafarisayo, walikuwa ni habari njema.
Mm.
Na ndio maana waliwahonga wale askari waseme uongo.
Yeah. Mm.
Kwamba wanafunzi wako wamekuja wamefanyaje? Wamemuiba.
Wameuiba. Mm.
Sasa swali ni hili.
Mm.
Mmemuiba mkiwa wapi na nyinyi walinzi?
Ndiyo.
Na kama mlilala basi nyinyi hamfai kuwa walinzi, mnahitaji kumhukumiwe.
Na kwa nini hawakuwakamata?
Na kwa nini wanafunzi wake pia hawakuwakamata? Maana si wezi.
Ni wezi.
Lakini pia wale askari wakisema wamemuiba, nyinyi mlikuwa wapi?
Mm. Ndiyo.
Maana mmelala. Kama mmelala basi askari waaminifu inabidi nifanyeje?
Mm.
Muuawe. Kwa hiyo pia ihatarisha maisha.
Kabisa.
Lakini kitu ambacho kinachotia moyo ni hiki kwamba katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 27 na lile fungu la 51 nasema, natazama pazia ya hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini.
Mm. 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 Mm.
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Mm.
Yaani hao waliofufuka katika siku ile ambapo Yesu alisulubiwa, ile siku ya Ijumaa, na katika pazia hekalu lilipopasuka, ni mashahidi ambao walikuwa ni vigumu kupingwa.
Mm. Mm.
Maana askari wangeweza kuwahonga, lakini wale waliofufuka walishindwa kuwapinga kwa sababu walitoa ushuhuda wazi kwamba Yesu amefufuka. Na kwenye kitabu cha Mitume vyote sura ya pili kurasa 397 kinaelezea namna ambavyo hawa watu walishuhudia uhalisia. Anasema kwamba hawa watu walitoa ushuhuda wazi na hawakuweza kunyamazishwa na mtu yoyote, maana walitoa taarifa ambazo ni sahihi kabisa. Lakini palikuwa na mashahidi wasioweza kuwanyamazisha.
Mm. Mm.
Wengi walikuwa wamesikia ushuhuda wa askari kuhusu kufufuka kwa Kristo, na baadhi ya wafu walifufuka pamoja na Kristo, walionekana kwa wengi na kutangaza kuwa Kristo amefufuka.
Mm. Ndiyo.
Taarifa zililetwa kwa makuhani kuhusu watu ambao waliwaona watu hao wamefufuka na wakasikia ushuhuda wao. Kwa hiyo ni mashahidi ambao walithibitisha na hawakuweza kuhongwa na hawakuweza kukana ule ukweli ambao walikuwa wamefanyaje, wameueleza.
Mm.
Ni ukweli ambao uko wazi. Kwa hiyo ili kuthibitisha habari ya ufufuo, maandiko yanaweka wazi, na maandiko ndio kitabu cha pekee ambacho tunachokiamini, yani Biblia.
Mm.
Lakini hawa wanawake walileta habari njema za matumaini kwa wanafunzi kwamba Yesu amefufuka. Lakini kitu kingine ni kwamba lile jiwe ambalo lilikuwa katika kaburi la Yesu lilikuwa ni kubwa sana, ambayo mtu wa kawaida asingeweza kuliviringisha, lakini malaika alishuka aliviringisha.
Ndiyo. Mm, kabisa.
Na hii inatufundisha nini? Wakati fulani katika maisha yetu tunakumbana na changamoto ambazo zinakuwa ni mawe makubwa, hatuwezi kuyatoa wenyewe, lakini yupo Yesu kando yetu, tukimwita anakuja kuyatoa yale mawe.
Mm. Mm, ni kweli. Mm.
Lakini huyu Mariamu ambaye alikuwa kwanza kufika pale katika ile kaburi la Yesu, Alianza kulia, umemweka Bwana wangu au mmemuiba nipate kumfuata.
Ndiyo.
Analia. Wakati analia kumbe Yesu yuko kando yake. Hii tunajifunza nini? Kwamba wakati fulani tunalia na changamoto. Wakati unapiga na changamoto yako ngumu unayoipitia wewe ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, Yesu yupo kando wako, mwite tu, yupo karibu, anasikia kilio chako, anasikia maumivu yako, yupo tayari kukutia moyo.
Ndiyo.
Asante.
Asante sana. Niite nami nitakuitikia.
Amina. Yeah.
Ya, hilo ni tumaini ambayo tunalipata. Yesu mwenyewe alielezea na tunapata na tunatiwa moyo kupitia neno hilo.
Yeah. Amina. Amina.
Mwinjilisti Mbasha, kwa ufupi tu labda utuambie hapo tunapoenda kufunga kipengele hiki, kwa nini hatupasi kukaa kimya? Tunaona wanawake kaburini walivyoenda wakamkuta Yesu hayupo, vitu vikawa vingi na wakaenda kupasha habari watu wengine. Sasa hapa kuna swali unaweza kujiuliza, kwa nini hatupasi kukaa kimya kuhusu Yesu kile alichokifanya?
Labda kabla hajaweza Mbasha, kuna kitu fulani ambacho mwandishi ameeleza kwamba wakati fulani Yesu aliponya watu akawaambia msitangaze.
Ndio, ndio.
Akafufua wafu akasema msitangaze. Lakini wakati huu kuna uhitaji kufanyaje wa kutangaza. Kwa nini tutangaze? Mwinjilisti Mbasha sasa ndio aendelee hapo. Yeah.
Nimshukuru sana Mwinjilisti Masaka kwa kuliweka wazi hili.
Yeah.
Na mimi niendelee kukazia uhakika juu ya kufufuka kwa Yesu, lakini pia niende pamoja na kujibu swali ambalo mwenyekiti, kwa nini hatupaswi kunyamaza?
Karibu. Kwa nini hatupasi kunyamaza?
Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 34, Biblia inasema hivi: ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Amina.
Amina.
Biblia inatupatia uhakika juu ya kufufuka kwa Yesu, kwamba yule aliyekufa ndiye aliyefufuka,
Kabisa.
Kweli.
sio kwamba amekufa mwingine akafufuka mwingine, lakini Yesu aliyekufa ndiye aliyefufuka, na huyu aliyefufuka ndiye mwombezi wetu anayetuombea kule mbinguni katika mkono wa kuume wa Baba.
Hapana.
Lakini kwa nini hatupaswi kunyamaza? Kuzungumza pia ni agizo, ni agizo.
Ni kweli.
Tulipewa agizo katika kitabu cha Isaya, tumepewa agizo katika kitabu cha Isaya tumepewa agizo la kutonyamaza.
Yeah.
Tunatakiwa tupaze sauti kuhusiana na habari za Yesu.
Za Yesu.
Katika Isaya sura ya 60 na kitabu cha Isaya sura ya 62, kitabu cha Isaya sura ya 62 mstari wa kwanza, Biblia inasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Kwa hiyo, kwa sababu ya maandiko haya ya manabii, hasa nabii Isaya aliyeandika maandiko haya, kwa sababu ya andiko hili hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza. Lakini pia Yesu mwenyewe alitupa maelekezo yake katika Mathayo 28 mstari wa 18, 19 na 20, aliposema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani,
Yeah.
Ndio.
basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, wabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Ndio.
Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Hata ukamilifu wa dahari.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, hatupaswi kunyamaza kwa mujibu wa Isaya 62 mstari wa kwanza, lakini hatupaswi kunyamaza kwa mujibu wa Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20.
Amina.
Amina.
Asante sana kwa majibu hayo. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kwa kufikia hapo tupate mapumziko mafupi, tutaendelea, usitoke. Karibu. Mpenzi mtazamaji, karibu tena, tumerejea kuendelea na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, na nikukumbushe tu tunaendelea na somo letu la 13, ikiwa ni juma la mwisho na ni somo la mwisho kabisa katika robo hii ya tatu tulichokuwa tunazungumzia kitabu cha Marko. Somo hili la 13 linasema Bwana aliyefufuka. Mpenzi mtazamaji, tumeshaangalia kwa ufupi tu ni namna gani somo hili linavyoelezea. Sasa tunaendelea mbele na somo hili na mwinjilisti, tunapoendelea sasa hapa, Tunaona kumtokea Mariamu na wengine. Kwa nini kumtokea Mariamu na isiyo kuwatokea wanafunzi wake?
Mariamu Magdalena ndio alikuwa wa kwanza kufika kaburini. Ndio wa kwanza kabisa kufika kaburini. Na kumbuka kwamba Mariamu Magdalena ndio yule aliyempaka Yesu marhamu yenye thamani nyingi.
Ndio.
Akimwandaa kwa ajili ya maziko yake. Ambayo baadhi ya wanafunzi wakaanza kunung'unika, Mariamu hii gharama yake ni kubwa. Ni mshahara karibu wa mwaka mzima wa kibarua, kwani isingeuzwa akapewa maskini? Kana kwamba wana huruma na maskini, kumbe wengine wana tamaa, wanataka waibe ile fedha.
Ndio. Kabisa.
Na huyu Mariamu alikuwa amempenda sana Yesu, maana ndiye aliyemtoa pepo saba. Kwa anajua kile ambacho Yesu amemtendea katika maisha yake.
Okay. Kabisa.
Na hivyo alikuwa na shauku kubwa na Yesu. Na alikuwa wa kwanza kufika kaburini. Alikwenda kaburini akakuta kaburi liko wazi. Akaanza kulia kwamba amemweka Bwana wangu. Kama umemuondoa basi mniambie mlipomweka ili nipate kufanyaje? Kumchukua. Akaanza kulia. Alikuwa na shauku sana na Yesu, na ndio alikuwa wa kwanza kabisa kutangaza habari za ufufuo wa Yesu pamoja na wanawake wengine ambao walikuja. Maana wanawake walikwenda kupaka Yesu marhamu walikuwa wanatoka sehemu mbalimbali. Ila Mariamu ndio alifika, Mariamu Magdalena alikuwa wa kwanza kufika, baada ya kufika wanawake wengine.
Ndio. Wengine.
Hawa ndio walienda kutangaza habari kwa wanafunzi kwamba Yesu amefufuka kama alivyosema. Na anasema kwamba atawatangulia kwenda wapi? Kwenda Galilaya ndio mtakaye kumuona. Kwa hiyo Mariamu alikuwa mtu wa kwanza kumuona kwa sababu alikuwa na shauku sana na Yesu kwa jinsi alivyomtendea mambo makubwa.
Kabisa.
Na Tumaini la Vizazi Vyote kitabu cha sehemu ya pili kuna ukurasa ule 406 anasema ni wengi kiasi gani ambao bado wanafanya kile walichokifanya wanafunzi. Ni mara ngapi wanaakisi kilio cha kukata tamaa cha Mariamu? Maana Mariamu alilia, anasema wamemuondoa Bwana wangu na hatujui wamemweka wapi. Kilio cha Mariamu hicho.
Ndio.
Ni watu wangapi maneno ya Mwokozi yanaweza kusemwa? Unalilia nini? Unamtafuta nani? Mwokozi yuko kando yako. Lakini macho yao yalifumbwa na machozi hawakumtambua. Anazungumza nao lakini hawaelewi. Walikuwa na huzuni. Lakini habari njema ni kwamba amefufuka. Na wakati fulani katika maisha yetu tunaweza tukawa tunapitia kipindi fulani cha machungu. Wakati huo Yesu yupo kando yetu na tukimuita yupo tayari kusikia. Na tunachojifunza katika kipengele hichi kwamba kuna kutokea kwa Mariamu na wengine, wanawake ndio walikuwa wa kwanza, maana walipata nafasi au fursa ya pekee na wakaitumia vyema na wakapatia habari njema wanafunzi wengine.
Ndio.
Habari hizi baadhi yao hawakuamini. Hawakuamini kabisa, kwa sababu matumaini yao hao wanafunzi yalikuwa Yesu atakuwa mtawala katika utawala wa ulimwengu huu, na wale wanafunzi watakuwa viongozi katika serikali ya Yesu. Kwa matumaini yao yalijengwa hapo. Walipoona amekufa, matumaini yalifanyaje? Yalipotea.
Yakapotea.
Sasa wanaambia amefufuka. Habari zilikuwa njema lakini ziliwashtua kwao na wengi hawakuamini. Lakini hakika ni kwamba amefufuka, yu hai, na ndio tumaini letu.
Ndio.
Na tumaini hili ndio tulitangaza kwa watu wengine kwa ujasiri kwamba yupo hai, amefufuka, na inatangaza ushindi wetu.
Amina. Amina.
Amen.
Nashukuru sana Mwinjilisti Mbasha.
Naam.
Sasa hapa tunaona amezungumzia Mwinjilisti Masaka hapa. Wanafunzi mioyo ilikuwa migumu sana kushindwa kuamini kile ambacho waliletewa na hawa wanawake. Hivyo nafikiri ni kwa nini walikuwa na mioyo migumu licha ya kwamba walikaa na Yesu kwa muda mrefu? Kweli wangeshindwa kuamini tu hiki ambacho wanaambiwa? Na tunajifunza nini kwetu leo?
Asante sana mwenyekiti. Tunachokiona kwa wanafunzi wa Yesu ambao wamekaa na Yesu kwa muda wa miaka 3.5, lakini bado wakaendelea kuwa na mashaka na wasiwasi juu ya uhakika wa kufufuka kwake. Kwa nini?
Kabisa, kwa nini?
Jibu liko hivi ya kwamba jambo la kwanza, wale wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wanadamu kama sisi leo. Walikuwa ni wanadamu kama tulivyo sisi leo, ambao wakati mwingine tunapewa uhakika na ushahidi wa kutosha juu ya mambo matakatifu na ya kiroho, lakini tunashindwa kuyashika na kuyaamini.
Kabisa.
Mungu atusaidie na neema yake endelee kutenda kazi kwetu na kwa mtazamaji na msikilizaji, ya kwamba yaliyo ya kweli yaliyofunuliwa tuweze kuyaamini na kuyashika.
Wanafunzi wa Yesu pia, jambo lingine, pamoja na ubinadamu waliokuwa nao, lakini wao walio wengi hawakumchukulia Yesu kama Mwokozi na Masihi aliyetabiriwa.
Mm. Mm.
Walimchukulia kama fundi seremala, mwalimu fulani wa Kiyahudi, mfalme wa Wayahudi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hata alipokufa na kuzikwa, waliendelea kuwa na imani hiyo, kumuona Yesu kama mwanadamu wa kawaida tu ambaye amekufa amezikwa.
Mm. Mm.
Na hivyo tumaini la kwamba atafufuka lilikuwa haliko ndani yao.
Ndio maana walilia sana.
Ndiyo. Laiti wangeliamini ya kwamba huyu ndiye Masihi na Mwokozi aliyetabiriwa na manabii na sasa amekuja kutuokoa kwa kifo chake, ingelikuwa rahisi kwao kuamini ya kwamba atafufuka.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunapolileta kwetu leo matumizi maishani, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, napenda tu nikuambia kwamba linaweza likatukuta leo linalofanana lile la wanafunzi wa Yesu, ugumu wa mioyo.
Mm. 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 Ugumu wa mioyo.
Hata kama umepewa ushahidi juu ya jambo la kweli kabisa, lakini bado unaweza ukaendelea kuwa na ugumu wa mioyo.
Mm.
Hilo la kwanza.
Kabisa.
La pili, kumchukulia Yesu kirahisi. Watu wanaomchukulia Yesu kirahisi tu.
Mm.
Wengine unapozungumza nao habari za Yesu wanakuambia tu maneno rahisi rahisi ya kibinadamu kumhusu Yesu. Hii inaweza ikaleta hatari ya kutokumwamini Yesu.
Mm.
Lakini Mungu atusaidie kupitia somo la 13 tumwamini Yesu na tuamini ya kwamba kweli amefufuka na ya kwamba yu hai kama alivyosema.
Asante sana kwa mchango huo. Naamini tutarahisisha mioyo yetu licha ya mambo makubwa aliyotutendea Mungu, licha ya yote tunayoyaona na kuyapitia katika maisha yetu, tusifanye mioyo kuwa migumu. Tunapoletewa habari tuzipokee. Na tunaona hapa Mwinjilisti Masaka, kuna agizo, enendeni ulimwenguni kote. Baada ya Yesu kufufuka, kakutana na wanafunzi wake wale wote, sasa anawapa agizo, enendeni ulimwenguni. Hivi ni nini ilikuwa mwitikio wa hao wanafunzi baada ya kupewa habari hizo?
Mwitikio ulikuwa ni kwenda, na Yesu alikuwa amewaahidi kwamba atawapatia msaidizi atakayewawezesha kuhubiri Injili, yaani Roho Mtakatifu.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna mahali anasema aliwaambia wanafunzi wake, kaeni humu hadi mvikwe uwezo utokao juu.
Ndio.
Agizo hili la Yesu linaambatana na kujazwa kwa Roho Mtakatifu.
Mm.
Wanafunzi walipokea hilo agizo la enendeni, na agizo la enendeni ulimwenguni kote ni agizo la kila mtu ambaye anamwamini Yesu kwamba anapaswa aenende atangaze habari njema.
Mm.
Maana hapo awali aliwaambia wale wanafunzi baadhi kwamba matendo ambayo Yesu aliyatenda ya uponyaji, aliwaambia wasiwaambie watu.
Mm. Watu.
Sasa umefika wakati wa kufanyaje? Wa kuambia watu, wa kutangaza habari njema.
Mm. Matendo makuu.
Unajua kwa nini walikuwa wanaambia wasiwaambie watu?
Mm.
Ni kwa sababu kama wangeweza kutangaza habari hizi mapema, wangekatiza huduma ya Yesu.
Mm. Ndio.
Sasa wakati ulifika wa yeye kuambia nendeni.
Mm.
Na nendeni ni agizo la Yesu, na ni agizo limetamkwa kwa kila mwanafunzi anayemwamini Yesu, anapaswa kwenda kutangaza habari njema kwamba Yesu amefufuka, Yesu yuko hai.
Mm. Mm.
Ukimwamini Yesu unapata kuokolewa. Kafara yake ni kwa ajili yetu, kwa njia ya imani tunaokolewa.
Amina. Mm. Amina.
Yesu alipofufuka, jambo kwanza alichofanya kwa wanafunzi wake, aliwakemea kutokuamini kwao.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo hali ipo kwetu leo pia sisi, mimi na wewe mpenzi mtazamaji, kwamba tuna hali ya kutokuamini, hali ya ugumu wa mioyo.
Mm.
Mungu amefanya jambo fulani siku fulani, umeona mkono wa Mungu labda miaka iliyopita, siku zilizopita. Leo umepita katika hali fulani, changamoto ya jaribu, unaingia tena mashaka.
Mm.
Unasahau utendaji wa Mungu wa siku zilizopita.
Zilizopita.
Kwa hiyo tukumbuke Mungu atutendea katika maisha yetu, na itatupatia ujasiri tunapopambana na changamoto, tupate nguvu ya kufanyaje, ya kushinda lile jaribu.
Mm. Mm. Mm.
Anasema lakini nendeni zenu mkawaambie wanafunzi kwamba katangaze habari hizi.
Mm.
Kitu ambacho kinachovutia hapa ni kwamba walipopewa habari hizi kwamba wale wanawake waliokusudia kufufua Yesu ambao ni wakuu wa kwanza waliambiwa hivi, nendeni mkawaambie wanafunzi kwamba nimefufuka na nitaingia kwenda Galilaya na Petro.
Mm.
Na nani?
Na Petro.
Kwa nini na Petro?
Mm.
Maana anasema wanafunzi alafu na maana Petro alikuwa amemkana Yesu mara ngapi?
Na Petro.
Mara tatu.
Mara tatu.
Na hivyo alikuwa katika hali ya mashaka makubwa. Lakini Yesu amemwambia kwamba msamaha aliyoomba, toba aliyoomba imefanyeje? Imekubaliwa, kwamba Petro naye mkamwambie.
Amina. Mm.
Waambieni wanafunzi lakini na nani?
Na Petro.
Na Petro. Katika maisha yetu wakati fulani tunaingia katika changamoto ya kutokuamini na kuwa na mashaka, lakini Yesu anatutia moyo kwamba nasi tuna nafasi ya kutubu, nafasi ya kukaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupate neema na uthibitisho Lakini Yesu kazi yake ya kwanza ambayo alifanya baada ya kufufuka kwake ilikuwa ni hii.
Mm. Mm.
Kazi ya kwanza ya Yesu baada ya kufufuka kwake ilikuwa ni kuwathibitishia wanafunzi wake juu ya upendo wake kwao usiofifia na jinsi anavyowajali.
Ndio.
Yaani akawathibitishia upendo wake. Yesu anatuthibitishia leo upendo wake kwetu kwamba bado anatupenda.
Amina.
Ndugu mtazamaji, Yesu anakupenda. Usiwe na mashaka, usiwe na hofu, mtegemee Yesu, yupo karibu kukutia moyo, wala usikate tamaa. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Na hivyo una sababu ya kuwa na mashaka unapokumbana na changamoto fulani katika maisha yako, mwite Yesu, maana hayuko mbali na anasikia kilio na sauti ya kila mmoja wetu. Asante.
Amen.
Amina, nashukuru sana. Tunapoelekea mwisho sasa wa lesoni hii ya robo ya tatu, tukijiandaa kabisa na robo ya nne, Bwana aliyefufuka. Mwinjilisti Mbasha, hapa tunaona habari ya mauti kwa Kristo na muumini anayemwamini Kristo.
Naam.
Habari ya mauti kwake anapaswa kuipokea vipi?
Ya, nikinukuu katika siku ya Ijumaa, ibara ya pili kutoka juu, nukuu iliyoko katikati pale kutoka kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya pili, ukurasa 399. Maandiko yanasema hivi: kwa muumini mauti ni jambo dogo tu. Kwa nani?
Kwa muumini.
Kwa muumini. Sasa kwa asiye muumini mauti ni jambo kubwa tena la kutisha, lakini kwa muumini mauti ni jambo dogo, kwa sababu anayeamini siku zote analo tumaini ya kwamba mauti au kifo sio mwisho, lakini kuna maisha.
Ni kweli. Yes.
Kwa muumini kuna maisha ng'ambo ya kaburi.
Baada ya kifo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo
Amen.
Amina.
Mungu atusaidie tuendelee kubaki kuwa waumini ili hata kesho na kesho kutwa tukilala mauti, lakini tulale tukiwa na tumaini hilo ya kwamba kaburi sio mwisho, kuna maisha baada ya kaburi. Sikia hili nalo, anasema hivi, Kristo anazungumza juu yake kana kwamba ni ya kitambo kidogo, kana kwamba ni ya kitambo kidogo.
Amina.
Mtu akishika neno langu hataona mauti kamwe, hataonja mauti kamwe. Kwa Mkristo kifo ni usingizi tu, dakika ya ukimya na giza. Uhai umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu, na Kristo aliye uzima wetu atakapofunuliwa, ndipo ninyi nanyi mtakapotokea pamoja naye katika utukufu. Yohana 8 mstari wa 51 na 52. Hili linatupatia tumaini kubwa kabisa ya kwamba kumbe haina maana ya kwamba anayemwamini Yesu hatakufa, lakini Yesu anamaanisha ya kwamba tutalala usingizi.
Amina.
Anayemwamini Yesu, aliyemshika Yesu maishani mwake, kifo kwake ni usingizi wa muda mfupi tu. Ndio maana Yesu anasema yeye aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi.
Japokufa anaishi.
Sasa wengine wanalichukulia fundisho hili kinyume, kana kwamba ukizikwa umo kaburini utaendelea kuishi.
Sawa. Unaishi.
Hiyo sio maana ya Yesu.
Ndio. Ndio.
Maana ya Yesu ni kwamba unapokufa, lakini wakati ukiwa umemwamini Yesu wakati wa uhai wako, yaani mpaka ule muda mauti inakukuta, mauti inakukuta ukiwa na Yesu, mauti inakukuta ukiwa unamwamini Yesu, ujapokufa utakuwa unaishi.
Yeah.
Hii ni kusema kuna tumaini ng'ambo ya kaburi, kuna maisha baada ya kifo kwa wote wanaomwamini Yesu.
Ya, kuna maisha baada ya kifo. Amina.
Asante sana.
Asante sana kwa mchango huo. Na mimi pia nimepata tumaini.
Amina, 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 amina.
Mwinjilisti Masaka, tunapohitimisha sasa, unamtia moyo kwa maneno gani mpenzi mtazamaji wa vipindi hivi?
Yeah. Ninamtia moyo kwa kitabu cha Yohana sura ya 14. Ila linatutia moyo pale alipoishia mwandishi Mbasha kwamba kuna maisha baada ya kifo. Yesu anatutia moyo katika Yohana sura ya 14, anasema fungu la kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Amina.
Yaani tumwamini na Yesu. Na maana anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, Ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Amina.
Hii ni habari njema kwako mtazamaji wa kipindi hiki cha BW Media, muda wa kujifunza Biblia, kwamba huyu Yesu ambaye tunajifunza kwamba yeye yupo hai, amefufuka, ameenda kutuandalia mahali.
Muwepo kabisa. Amina.
Maana nyumbani babake ni makao mengi.
Mengi.
Kwa lipo tumaini kwamba anaenda na atakuja tena. Atakuja atuchukue sisi tunaomwamini, ambao ni waumini, tunaomwamini Yesu, ili alipo yeye kwa baba yake na sisi fanyeje? Tuwepo.
Tuwepo.
Hayo ndio maisha ya baada ya kifo. Na hata waliolala mauti wakimwamini Yesu atakuja mara ya pili, atawafufua, awatoe katika kaburi, katika vifungo vya kaburi, atawavika katika hali ya mwili wa kutokufa, wataishi na Bwana. Kwa hiyo tutaungana pamoja, wale watakaokuta wakimelala mauti watafufuliwa, na watakuta wakiwa hai, tutaungana pamoja, tutamlaki Bwana hewani na tutaishi na Bwana kule ambako ameenda kuandaa nini? Makao.
Makao.
Kwa kuna makao maalumu kwa watu wa Mungu wanaomwamini Yesu, wanaoamini ufufuo wake.
Amina.
Nikutie moyo kwamba somo hili linatupatia tumaini kwamba Yesu amefufuka, yupo hai, na kufufuka kwa Yesu ndio tumaini letu. Na nikutie moyo kwamba muamini Yesu.
Amen.
Amina.
Muamini Yesu, na kumwamini Yesu utakuwa na heri sana.
Amina.
Maana hata ukilala mauti leo, ipo asubuhi njema. Asubuhi njema ni kuja kwa Yesu mara ya pili. Atakufufua kutoka katika mauti, atakuvisha mwili wa kutokufa, na utamlaki Bwana hewani, utaenda kukaa katika makao ya milele, makao ambayo hayana magonjwa, hayana maumivu, makao ya amani. Kumwamini Yesu inalipa. Na hivyo katika
Amen.
Sana.
maisha yetu tunatiwa moyo tumwamini aliye hai ambaye amefufuka. Asante.
Amen. Amen.
Amina, asante sana. Labda mwinjilisti Mbasha, tunapomalizia kabisa, kama una lolote la kusema.
Ya, tunapoenda kumalizia kipindi hiki, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, Mwinjilisti Masaka anacho hapa, lakini mimi ninatumia kile cha Kiingereza The Desire of Ages, katika sura inayosema Why Weepest Thou, kwa nini unalia? Pale kuna maneno nimeyanukuu, mwenye kitabu hiki anaweza akafuatilia pale akaona hayo nayo yasema. Kuna maneno haya anasema hivi: nguvu iliyomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu ndiyo itakayoliinua kanisa la Mungu katika kipindi cha mwisho.
Amina.
Amina.
Katika nyakati hizi za mwisho, wakati kanisa la Mungu linapoonekana kana kwamba linataka kuanguka, linaonekana kana kwamba linayumba yumba, linayumba yumba, linataka kuanguka, lakini uweza na nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu italiimarisha na kulitegemeza kanisa la Mungu katika nyakati hizi za mwisho hadi
Ndiyo. Kabisa.
Amen.
Yesu atakapokuja na kulitwaa mbinguni makao ya milele.
Amen.
Amina. Nashukuru sana. Nipende kuwashukuru kwa uwepo wenu leo na tumebarikiwa sana na vipindi hivi.
Amina.
Na hapo ndipo tutakuwa tumehitimisha kabisa mwongozo wetu huu wa kujifunza Biblia kwa watu wazima kwa robo ya tatu, na somo letu hili lenye kututia moyo linalozungumzia Bwana aliyefufuka. Kumbe tunapaswa kuwa na matumaini kwa kuwa Yesu alifufuka katika wafu, na sisi pia lipo tumaini la kufufuka siku ya atakapokuja.
Amen. Amen.
Amina.
Basi tuombe Mwinjilisti Masaka utupatie ombi la kufunga kipindi hiki.
Tunapoenda kuomba nikutie moyo, tunapoongea robo ya nne, tuna mwongozo wa kujifunza Biblia mpya unaozungumzia Injili ya Yohana, ambayo unazungumzia mada zilizomo katika Injili ya Yohana. Tutaanza somo hili katika robo hii ya nne. Nikutie moyo kuendelea kufuatilia. Tutaendelea kubarikiwa na masomo haya yatakayokusaidia kumfahamu Yesu zaidi kupitia Injili ya Yohana, ambayo ameweza kwa kina sana kuhusu upendo wa Yesu. Tuombe.
Kabisa.
Asante Baba wa mbinguni kwa masaa mazuri umetupatia fursa ya kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia, na tumeelewa kuhusiana na somo la kwamba Yesu amefufuka na upo hai, na ndio tumaini letu. Tunajikabidhi mikononi mwako, endelea kutusaidia haya tuliojifunza yatutie moyo na kutupatia matumaini, tuzidi kukuamini wewe na kutembea katika ukweli wako. Tunaomba kwa imani katika jina la Yesu, amen.
Amina.
BWTV, BWTV.